Tunaocheza na Singida pale mkoani Mwanza. Maji unaambiwa Mzize mpaka kwenye kiuno. Unaambiwa Mzize alikuwa kinama kibuka hivi kama kambale kashamning'iniza mtu kule. Sasa anakwenda kukutana leo hamna hata mvua kaka, nitambumbua leo nitalichunda leo. Sema kupunguza lile magoli, waweke magolikipa watatu kwa mkupuo. Ila akiweka mmoja saba, hamna timu nne kaka, kwenye tano pale.
Mlimuonea nani Robertinho.
Eloba
Sasa hivi kuna kocha wa boli.
kocha boli na kati kwenye mechi muhimu katolewa, klabu bingwa katolewa, kwenye FA katolewa, kwenye ligi yuko nafasi ya tatu. Muulize sasa, tangia NBC ingia mdhamini na Yanga, muulize kombe lile lina rangi gani? Anabaki kulizumu tu kwa Yanga. Ah, we baba, sisi ndio Yanga na tunabeba kombe mara 10 mfululizo. Na asipojiangalia waambieni kombe la FA shirikisho wamelifuta, wamebakiza kombe la African League. Sasa kombe lile la Africa League anayekwenda kushiriki kule lazima uwe na pointi nyingi. Mtoto wa muda asipojiangalia mnakwenda kuokota nafasi ya saba. Nafasi ya kwanza nipo kidume mimi. Nafasi ya pili yupo mfunga madishi Azam. Nafasi ya tatu yupo yeye. Chini ya mtoto wa Mudi kuna Coastal Union. Ana point na yeye kama zote kama kunu kombe. Mtoto wa Mudi asipokaza mguu, wao wanakwambia kaangale zao.
Bwana wewe mzee wa Utopolo, mliwapa mechi wazee kule Kigoma mkapigwa vidude. Leo hii mmewapa mechi hapa kwa Mkapa wazee. Haito watoboa hii.
Kwanza kwenye mechi ya Kigoma, elewa mtoto wa Mudi alitufunga tukiwa pungufu. Nitajie mechi gani mtoto wa Mudi ashawahi kunifunga nikiwa nimeenea? Lakini mimi namkamnaga, uongozi umeshikamana, wachezaji wameshikamana, hakuna hata pungufu hata mtu mmoja. Simba hao watoto wa Mudi wakitaka kutufunga sisi, aidha mchezaji apungue au wakute kuna mgogoro Yanga au kuna vile vibanda vya Tigo Pesa M-Pesa. Lakini akikuta tumeshikamana, miaka buku mpaka Mudi alifungi mimi. Ah, mtoto wa Mudi nikiamua mimi nabeba kombe hili mpaka na kwenda kuzikwa. Nimekwambia leo nakwenda kusambaratisha uongozi mzima.
Bwana wewe tukutane saa ngapi?
Na mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi akinifunga na udilinga kwenda kugema ulanze. Mtoto wa Mudi alifungi mimi. Nimekwambia hata kipata goli la offside leo. Na udilinga kwenda kulima. Mtoto wa Mudi timu mbovu, kombe ya Ngomale na kujibulia tu leo. Timu mbovu ile.
Mzee wa Utopolo, mimi nakutafuta baadaye saa 3.
Nitavuta tukuta na maleba tu kama kumbi kumbi juu na nishamninginiza mtu mimi. Mtoto hela.